Kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Nam ni saa 3 jioni majira ya Afrika Mashariki. Hiki ni kilele cha habari za Wito. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia: Mvua yatatiza shughuli za usafiri wa treni kutoka Nairobi hadi Kisumu. Kinara wa UDA amkashifu Raila Odinga kwa kushinikiza BBI. Na kimataifa, waziri nchini Madagascar ajiokoa kutokana na ajali ya ndege. Karibu, nafahamika kama Queen Hester. Shirika la reli limehofisha kukwama kwa treni iliyokuwa ikielekea Kisumu hapo jana kufuatia mvua kubwa. Katika taarifa iliyotolewa, shirika hilo limesema kwamba kulitokea changamoto baada ya mvua kubwa kunyesha eneo la Muhoroni. Agustin Neto na taarifa hiyo.
Mamia ya wasafiri waliotumia reli ya kutoka Nairobi hadi Kisumu Jumanne asubuhi kwa safari ya pili ya reli hiyo walitamauka kwa muda mrefu baada ya reli hiyo kukwama katika maeneo ya Muhoroni. Reli iliyong'oa nanga kwenye kituo cha Nairobi saa 12 jioni na kutarajiwa kufika Kisumu saa 4 na dakika 38 za usiku. Hili ndilo lililokuwa safari ya pili tangia kuzinduliwa rasmi kwa reli ya Nairobi Kisumu. Wasafiri walieleza kuwa kisa hiki kilitendeka mida ya saa 11 za jioni na kukwama kwa reli hiyo ilisababishwa na kung'oka kwa gari lililosababisha reli hilo kuacha njia. Hatimaye usumbufu huo ulirekebishwa saa 3 za usiku. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli la Kenya Railways Bwana Philip Manga alilalamikia visa vya mvua kubwa vilivyoshuhudiwa Muhoroni, Miwani, Kibos na kuongezea kwamba ndo chanzo cha kizuizi cha nahodha wa reli hiyo kutoona usumbufu uliokuwa kwenye njia yake. Swali ni je, itakuwaje visa kama hivi vikiendelea kushuhudiwa vikitendeka? Nikiripotia kilele cha habari za Wito, mimi ni Agustin Neto.
Kwingineko, Wakenya wahimizwa kuwa makini wanapoendesha magari hasa msimu huu wa Krismasi. Himizo hii ni baada ya watu wawili kufariki eneo la Manyani katika barabara kuu ya Mombasa Nairobi. Mwanahabari wetu Sarah Achieng ameangazia taarifa hiyo.
Watu wawili wameaga dunia kufuatia ajali mbaya barabarani eneo la Manyani kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa. Wawili hao walifariki baada ya gari moja aina ya basi kugongana ana kwa ana na gari jingine aina ya lori. Abiria kadhaa walipata majeraha mabaya katika ajali hiyo ambayo ilisababisha vifo vya wawili hao ambao ni madereva wa lori na mwenzake wa basi. Kwa mujibu wa walioshuhudia, ajali hiyo ilitokea dereva wa basi alipojaribu kupita lori lililokuwa limeegeshwa barabarani na kugongana ana kwa ana na lori jingine lililokuwa safarini. Majeruhi walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi kwa matibabu huku polisi wakianzisha uchunguzi katika kesi hicho. Nikiripoti kilele cha Wito, jina langu ni Sarah Achieng.
Tukiachana na taarifa yake Sarah Achieng, tuangazie siasa ambapo naibu rais William Ruto amekashifu vikali maneno ya kinara wa ODM Raila Odinga na viongozi wengine walioupigia upato mswada wa BBI kwa madai kwamba walinuia kuongeza nafasi za uongozi na kunufaika wenyewe kwa wenyewe. Mary Sherrill anaarifu zaidi.
Kinara wa UDA amkashifu Raila Odinga kwa kushinikiza BBI. Akiwa katika kaunti ya Tana River, naibu rais aliwakashifu viongozi ambao waliupigia upato mswada wa BBI na kusisitiza wasichaguliwe. Alidai kuwa kinara wa ODM anataka kubadilisha katiba, kuongeza mamlaka ya rais na kuongeza vyeo vya viongozi bila kujali matakwa ya vijana. Aliendelea kusema kuwa iwapo atachaguliwa, atabadilisha uchumi na kuangazia swala la vijana kukosa ajira. Aliwahimiza wakazi kutowachagua viongozi ambao watawahujumu na kufanya kinyume na matarajio yao maana kiongozi anachaguliwa kulinda haki ya waliomchagua. Mmoja wa wafuasi wake alisisitiza kuwa kila pembe ya nchi hii ni muhimu sana, Hivyo basi pesa za nchi ni lazima zigawiwe sawa. Jambo hili linakinzana na mswada wa BBI kwani kuna sehemu ambazo zingepunguziwa fedha. Akipeana mfano wa Tana River ambayo bajeti yake ingepunguzwa kwa bilioni 2, naibu rais alisisitiza haja ya kutowachagua matapeli. Ni sharti kila mmoja aerevuke ili tuweze kuwachagua viongozi watakaoshughulikia maslahi yetu ipasavyo. Nikiripotia habari za Kilele cha Wito, mimi ni Mary Sheryl.
Tukisonga mbele, Wakenya wametakikana kubeba vyeti vya kuonyesha kwamba wamechanjwa dhidi ya virusi vya korona wanapoyazuru maeneo mbalimbali yakiwemo hoteli, kutumia uchukuzi wa umma, kuhudhuria harusi na mikutano ya aina yoyote. Katibu wa utawala katika Wizara ya Afya, Mercy Mwangangi, amezungumzia swala hilo na mwanahabari wetu Neville Jahoga ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Hali si hali tena. Wizara ya Afya yatoa habari za kuhuzunisha kwa wananchi, na nikinukuu, kwa kuongezeka kwa maambukizi kufuatia kuanza kwa aina mpya ya korona Omicron, bado tunapata kwamba wale waliochanjwa hufanya vyema dhidi ya ugonjwa huo. Watu wazima wote nchini wanapaswa kupewa chanjo kwa muda mfupi iwezekanavyo ili kuhakikisha kuwa tuna watu wengi iwezekanavyo waliokingwa dhidi ya ugonjwa huu hatari, alisema Daktari Mercy Mwangangi. Mercy amesema kuwa kuanzia sasa kila mtu anayetafuta huduma za serikali anastahili kuwa amechanjwa mara mbili na kuonyesha uthibitisho wa kunyauka kwa chanjo katika nakala ngumu au muundo wa dijitali. Alibainisha kuwa uthibitisho wa chanjo pia utahitajika katika maeneo ya umma kama vile mbuga za wanyama, hoteli, baa, mikahawa na pia nyanja za usafiri. Mwangangi alisema wageni na watalii na wasafiri wote kutoka Ulaya lazima wapatiwe chanjo kamili na kutoa uthibitisho kabla ya kuingia hapa nchini. Serikali itahitaji uthibitisho wa chanjo wakati wa hafla zilizopangwa, harusi, mazishi, tafrija, karamu na bila kusahau maonyesho ya biashara. Hoteli, mikahawa ambayo hutoa huduma ya mezani pamoja na sinema, maduka makubwa ambayo hutumika katika mauzaji ya vitu aina tofauti tofauti pia yatahitajika kuangalia nakala hizo za chanjo ya korona. Wafanyikazi wote na watoa huduma katika majengo haya pia wanatakiwa kuwa wamepata chanjo na kumiliki vyeti vyao. Nikiripotia kilele cha habari za Wito, langu jina ni Neville Jahonga.
Kimataifa, waziri wa taifa la Madagascar Serge Gere ni mmoja baadhi ya manusura wawili katika ajali ya ndege yake iliyoanguka majini. Waziri huyo imeripotiwa kwamba aliogelea kwa muda wa saa 12 ndiposa akajiokoa. Na tukivuka nchini Libya ni kwamba tume ya uchaguzi nchini humo imeagiza kuvunjwa kwa kamati za uchaguzi na kutilia shaka uwezekano wa kuandaliwa kwa uchaguzi wa urais uliopangwa kufanyika mnamo Disemba tarehe 24, yaani kesho kutwa. Kwa mujibu wa shirika la habari la DW, kuvunjwa kwa kamati hizo za uchaguzi moja kwa moja kunamaanisha kwamba uwezekano wa kufanyika kwa uchaguzi huo ni mdogo sana. Michezoni, inaarifiwa kwamba kipute cha AFCON kitaendelea jinsi kilivyopangwa licha ya wasiwasi uliokuwepo kwamba huenda kikaahirishwa. Vilevile Arsenal yafuzu katika nusu fainali ya dimba la Carabao. J Mwanaspoti na taarifa zaidi.
Hujambo na karibu kwenye habari za michezo. Jina langu ni Jacob Mwendo, ukipenda J Mwanaspoti. Tuanzie humu nchini ambapo kikosi cha raga cha KCB kimeidhinisha ushujaa wao. Kikosi hiki kimeidhinisha ushujaa baada ya kutawala kwenye dimba la Kenya Cup. Kikosi hiki kimerekodi rekodi bora zaidi humu nchini baada ya kushinda fainali zote nne zilizopita kwenye dimba la Kenya Cup Finals. Tukiachana na ya humu nchini, tuangazie macho yetu kwenye dimba la AFCON, wakati ambapo tarehe rasmi za kuchezwa bado zimesalia jinsi zilivyokuwa. AFCON inatarajiwa kuchezwa kwenye nyanja tofauti taifa la Cameroon kutoka Jumapili tarehe 9 mwezi Januari mwaka 2022 hadi Jumapili tarehe 6 mwezi Februari mwaka 2022. Mkuu wa FIFA ya AFCON Gianni Infantino alisema kwamba tarehe hiyo ni bora ili kila taifa liweze kuidhinisha umaarufu wake. Ughaibuni ni kwamba timu ya Arsenal ilifuzu kwenye nusu fainali ligi kuu ya Carabao.
Arsenali ilimlaza mwana Sunderland magoli 5-1 kwenye uga mkuu wa Emirates. Nketiah alifunga magoli matatu, Nicolas Pepe na Patino goli moja kila mmoja. Broadhead alisawazisha bao moja kwa faida ya mwana Sunderland. Leo hii saa 5 kasorobo mwana Liverpool atakwaruzana dhidi ya Leicester City. Tottenham atakabana ko na West Ham, na baadaye mwana Chelsea atakaribishwa ugenini kukwaruzana na mwana Brentford. Kutoka michezoni sina cha ziada, ila kuwatakia sikukuu ya Krismasi ya kufana. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Jacob Mwendo, ukipenda Je Mwana Spoti.
Kutoka michezoni sina budi kukamilisha taarifa zetu jioni ya leo. Kumbuka kuzipata mtandaoni, wavuti ni www.witofm.co.ke na vilevile kwenye mtandao wa YouTube ni Wito Media Group, na kutakia usiku mtulivu. Tukutane kesho katika taarifa zetu. Nimekuwa wako Queen Esther, alamsiki.